Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee. Tumekutana na ndugu yetu JAPHET kutokea Zablon Singers. Ni muda mrefu umepita. Mara ya mwisho kuongea naye kilikuwa ni kile kipindi cha msiba. Tuliweza kumpoteza ndugu yetu. Sasa wakati ule ndio ulikuwa wakati wa mwisho wa sisi Mbengo TV kuweza kupiga story ama kuzungumza na ndugu yetu JAPHET. Leo tumemkuta yuko studio, hatujui anapika nyimbo mpya au inakuwaje, lakini tutamuuliza yeye, atatuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mambo vipi brother?
Aise, poa sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Habari ya siku nyingi.
Ni nzuri, namshukuru Mungu ya.
Mimi nikikutana na mtumishi kama wewe, nikikuletea zile salamu za vijana vijana, mambo vipi, kwema, uko poa, inakaa sawa au haikai vizuri?
Ni sawa. Ya, karne inatulazimisha ya kulibeba kuwa ni sawa. Ya, kwa hiyo ni sawa. Salamu ya vijana mi pia nazeeka, lakini mi bado ni kijana pia.
Umezungumzia kuzeeka hapo. Unajua kuna watu nimefuatilia mtandaoni, wameanza kukuona muda mrefu sana JAPHET. Wanajiuliza hivi JAPHET umri wake ni upi haswa? Ametuacha tuko naye sawa au tumemwacha?
Mi ni mkubwa sana. Na kuna mtu mmoja alinikomentia juzi kati kwenye comment. Of course tunasoma, tunajifunza, tunashaurika kupitia comment. Kana niambia. Yani alikuwa anajaribu kuelezea kwamba mbona unaonekana kama kijana mdogo sana. Nikasema kwa sababu ya hiyo comment, birthday yangu inayofuata nitapost kitambulisho changu.
Tujione.
Muone wenyewe. Ya, mwaka kesho nitapost watu wajue umri. Najua nitawastua. Ya, kuna waimbaji marafiki zangu na nini wananiitaga brother si na nini hivyo kiasi mtu anaweza kashangaa akiona comment, fulani anamuita huyu brother. Mimi nina umri mkubwa kidogo. Lakini tu naonekana mdogo kuliko miaka yangu. Uhalisia ni huo. Ndio.
Ni kwenye 80 au kwenye 90?
Mimi ni mtu wa 80s, mimi ni mtu wa 80. Yeah, kuanzia 80 hapo kuendelea.
Basi kumbe mfupa mgumu. Sawa. Okay. Kwa mara nyingine mimi nichukue nafasi hii kukupa pole ama kuwapa pole kwa kumpoteza ndugu yenu Marco. Zaidi ya mwezi umepita sasa. Pengine Watanzania wengi lakini pia na mashabiki zenu wanatamani kujua munaendeleaje, lakini pia na Zablon Singers pengine kiujumla inaendeleaje.
Kiuhalisia nina furaha kubwa kuambia watu kwamba tunamshukuru Mungu, tumekuwa tukiendelea vizuri. Yaani muda umepita sasa. Na team kama team namaanisha Zablon Singers pia tunaendelea vizuri. Tulikuwa tume stop kufanya vitu vingi hapo katikati kwa sababu ya hili swala, na tumesikia maombi ya watu wengi wanataka sana nyimbo ya Akida. Ya comments nyingi sana zinataka nyimbo ya Akida. Tunalifanyia kazi kama Zablon Singers tunalifanyia kazi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Mimi binafsi waga najua Zablon Singers wote wanaishi Kahama, lakini leo umenisurprise, umeniambia kumbe wewe unaishi hapa Dar es Salaam. Imekuweje muda mwingi mnaonekana kama mpo Kahama sana kuliko Dar es Salaam?
Ukinizungumzia mimi binafsi nina biashara Kahama, lakini familia kama familia ya Zablon Singers makazi yetu ni Kahama. Kwa sababu ya kutanua wigo wa kazi yetu, mimi nilikuwa na ndoto za kufanya kwa ukubwa zaidi kwenye hii tasnia ya mziki wa gospel. Lakini pia kiukweli nikizungumza sababu ya kwa nini mimi nipo Dar, nilitamani kuwa na urahisi wa kufanikisha kazi yangu ya sanaa. Namaanisha nini? Asilimia kubwa ya maproducers ambao tumekuwa tukifanya nao kazi wanapatikana Dar es Salaam. Lakini pia tulikuwa tukialikwa kwenye vipindi, I mean interviews, TV na radio.
Inakuwa ni changamoto sana kwamba mfano umeitwa kuja kwenye TV yoyote au redio yoyote kufanya interview, upande basi kutokea mkoani kwa ajili ya kipindi cha siku moja, hujui unalala wapi, sijui kama utalala hoteli, sijui kama utalala. Yani hiyo ilikuwa ni changamoto sana, kwa sababu unakuta labda wiki, kwa mfano labda ukifanya kipindi kwenye TV hii, wengine watakuona, na sisi tunataka tena hii wiki hivyo. Yani kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwenye maisha yangu. Kwa mimi nikaamua kama vile kujitolea nisogee karibu na mji kwa ajili ya kwa niaba ya kuifanya Zablon iwe ni rahisi kutengeneza brand kupitia media. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza kuu, lakini sababu nyingine ni ndo kama hiyo niliyoitaja kwamba nasogea karibu na maproducers ambao ninafanya nao kazi. Ndio.
Sawa. JAPHET, nikimtoa JAPHET ambaye nyimbo zake anakuwa combine na ZABRONE Singers, zeni nikimchukua na JAPHET ambaye kuna wakati anasimama peke yake, utofauti uko wapi?
Utofauti ni nyimbo zangu. Ukizungumzia ZABRONE Singers ni melody. Ukisikiliza ZABRONE Singers halafu uaache ukasearch YouTube au uingie kwenye digital platform yote utafute JAPHET Zablon. Wakati utakutana na kitu tofauti. Lazima ukutane na kitu tofauti. Kwamba ukiwasikiliza Zablon utakutana na melody tofauti. Ukienda kusikiliza nyimbo za JAPHET Zablon utakutana na melody tofauti. Wakati mimi ninaanza kuimba binafsi, okay, by the way, ZABRONE Singers walianza kurekodi after mimi tayari, naweza nikasema kwenye familia mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kwenda studio kurekodi. Kabla ZABRONE Singers haijaanzishwa, mimi niliwahi kufanya albamu ya kwangu. Na kipindi hicho nilikuwa tu nina ndoto za kufanya mimi kama mimi. Sikuwahi kufikiria kama tunaweza tukaungana kama familia tukaimba. Ila mimi nilikuwa na ndoto za kuwa nilikuwa na ndoto za kuwa mwimbaji mkubwa wa gospel, mkubwa sana. Na hata kuna kipindi nilikuwa nakaa naangalia TV nikiona wanaimba, naona kama mimi na kipaji. Kwani mimi Mungu hajaniona? By the way, mimi nilikuwa nakaa kwenye TV nikiona watu wanaimba vizuri, mimi nilikuwa ninapata hisia fulani, machozi yananitoka. Kilichokuwa kinaniumiza moyo ni nilikuwa nahisi nina kipaji lakini sina uwezo wa kwenda studio kurekodi nyimbo. Sina mtu wa kunifadhili, tumekulia maisha ya chini kidogo. Si tumekulia kijijini kabisa. Mimi nimeanza kukaa mjini mpaka mwaka na ujua ilikuwa ni 2001 kama sikosei, 2001 ndo rasmi mimi nikaanza kuyaona maghorofa. Sio, unaniambia kweli? Sasa kwa sababu ya hiyo mimi nilijikuta niko na hizo interest kwa sababu babangu pia alikuwa ni mwimbaji, I mean mtunzi wa nyimbo, mzee Zablon mwenyewe alikuwa ni mtunzi wa nyimbo mzuri sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hizo ndoto. Kwa hiyo mimi nilianza kutangulia kwenda studio, nikarekodi nyimbo zangu. Sasa kipindi hicho nilikuwa nasoma Kenya, Kisumu. Nilipokuwa nakuja likizo hivyo nakuta kama nyumbani pia tulikuwa na hiyo tabia by the way, tukiwa wote tukiwa nyumbani kama familia mzee Zablon tulikuwa tunapenda kukaa pamoja, tunaimba nyimbo ambazo alitunga baba, sio za kwetu, nyimbo za mzee wetu. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo tabia. Sasa ukuta labda tukiwa nyumbani wote, mtu anaweza kaanzisha nyimbo. Sasa kwa sababu tumekuwa tukizisikia tangu tukiwa wadogo. Kwa mtu akianzisha wimbo unakuta labda hapa pembeni unasikia sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya yani unakuta yani kila kitu kiko complete. Hicho ndio kilifanya tugundue kama kuna kipaji. Yani sisi tumebaki kama watoto lakini wote tuna kipaji. Sasa mimi nikiwa ninasoma Kenya nikirudi kunakuta zile nyimbo nilizoimba wanazisikiliza. Alafu pia basi kulikuwepo na mdogo wangu ambaye anaitwa Emmanuel, akawa ameleta hilo wazo sasa kwamba kwa nini tusikae pamoja turekodi nyimbo. Sasa kwenye hilo wazo sasa wakawa wanasikiliza zile nyimbo ambazo mimi nimezirekodi kwanza. Kwaya haijarekodi ila mimi tayari niko nazo. Nisharekodi wanazisikiliza. Kuna kaka yetu mkubwa ambaye ndo mkurugenzi, nadhani unamjua kwa sababu alikuja msibani, anaitwa Hamisi Bukuru. Huyo ndo akawa ameniambia yani ninahisi nyimbo zako ni kubwa sana. Ukikaa ukawasimamia hawa, ukawafundisha, tunaweza tukafika mbali. Na akapendekeza, kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Nawakumbuka. Akapendekeza, nilikuwa nishairekodi, akasema achana nayo, yani wewe fanya kama hujarekodi. Halafu hii irudishe kwenye kwaya na uwafundisha watu twende tukarekodi na mimi nitawasimamia kuwafadhili. Kipindi hicho alikuwa ana hela sana.
Na kiukweli hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa nirudi kwenye swali lako. Ukitoka, yani ukiwaona Zablon ukamwona Japhet, utofauti ni kwamba mimi najaribu sana kupambana kufanya tofauti na kwaya. Kwa sababu kama mimi ningelikuwa nikisimama kuimba kama Japhet, halafu mtu akisikiliza anasema ni melody, sauti ni zile zile za Zablon, sikustahili kuendelea kuimba binafsi. Ndio.
Kuna mtu akiona Japhet kuna muda anatoa nyimbo zake peke yake binafsi, anakuwa anahisi kwamba anaingiwa na wasiwasi kwamba sasa kwa nini Japhet anatoa nyimbo za peke yake? Pengine tunaweza tukaona huko mbeleni ametoka. Watu kama hao ambao wana wasiwasi huo, pengine una lipi la kuambia?
Warudi kwenye historia, waangalie Japhet kaandika nyimbo ngapi kwenye Zablon Singers. Marehemu ameandika nyimbo mbili kubwa, Nifundishe na Naogopa. Kuna nyimbo inaitwa Naogopa, lakini kuna nyimbo nyingine inaitwa Vumilia ambayo mimi nilifanyia cover. Sasa hizi nyimbo zingine zote unazozijua, yani nyimbo zote, yani ukisikia Mkono wa Bwana, Uko Single na Kutuma Wimbo, Switi Switi, hata hii ya msiba ya juzi nimeandika mimi mwenyewe, hakuna mtu anayesimama kunisaidia kwenye ile nyimbo. Mimi nimefanya mimi kama mimi, na hii inatutengenezea ile historia ya kwamba tangu kuanzishwa kwa kundi mimi nimekuwa nikisimama kama mwalimu wa kwaya na mtunzi wa nyimbo kwenye kwaya. Na hawa ni ndugu zangu. Pointi ya pili, hawa ni ndugu zangu. Lakini pia tukienda ndani zaidi naweza nikasema kwamba ikiwa mimi ndo mwandishi wa nyimbo kwenye kwaya na mpaka Zablon brand yake inakuwa imekuzwa na nyimbo nilizoziandika mimi. Sasa ukihofia naenda wapi, naenda wapi? Mimi niko nyumbani. Yaani mimi ndo niko hapo, hapo ndo nyumbani kwetu. Ile ni familia yetu. Wewe una hofu nini? Haya, point kabisa nzuri ya mwisho. Mimi sijaanza kuimba leo peke yangu. Nyimbo yangu ya kwanza ambayo kumbuka nilivyotoa historia, mimi ndio mtu wa kwanza kwenda studio kurekodi kama mimi kabla hatujaunda kwaya ya familia. Unaona? Nyimbo yangu ya kwanza wakati ninataka kuanza kujitambulisha sasa, na hiyo zilikuwa ni ndoto zangu za kuimba kama solo artist. Na hata kabla nianze mimi nilikuwa najaribu, marehemu alikuwa ni mshauri wangu mzuri sana. Nilikuwa naongea naye ananishauri na nini. Hata ndo alinitia moyo, bwana hizi nyimbo ziko nzuri, zitaenda si na nini, unaona? Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ni Salimia Watu. Wakati naanza kujitambulisha kama Japhet kama Japhet kama mwimbaji binafsi ndani ya kundi. Sasa ukiangalia Salimia Watu, ngoja niangalie hapa. Salimia Watu nimeitoa
2019.
2019 tarehe 27. Rasmi nikaanza kujitambulisha. Sasa kama nimeanza kuimba binafsi mwaka 2019, mbona wewe uhofie leo 2024 kama ninaondoka?
Sio mimi, ni mashabiki.
Huyo huyo shabiki ndo namaanisha. Yes, kwa hiyo ndo hivyo.
Lakini Zablon Singers wenzio wanabariki wanachokifanya.
Wanabarikiwa sana. Ya, wanabarikiwa sana. Na huwa wananiposti, wanaposti nyimbo zangu, wananiletea comment. Hata kama ningefanya kwa mfano kama jana nimefanya kipindi Wasafi ndio, lakini nafika nyumbani dada mkubwa alikuwepo pale akaniambia nimekusikiliza kaka, hongera. Ni mwimbaji, ni mwanafunzi wangu, lakini nafika na ni mwanakwaya wangu. Ananiambia kaka, nimekusikiliza kipindi kilikuwa kizuri, hongera. Sasa yule ni mwanakwaya, ndo dada yetu mkubwa ambaye tuko naye na ndo mshauri pia wa kikundi. Sasa hiyo ni moja kati ya mfano kwamba ndugu zangu pia wako very supportive kwenye kile ninachokifanya. Ndio.
Huko Dar es Salaam, na umeniambia wewe unaishi hapa, lakini ndugu zako wengine wako Kahama.
Ndio.
Ukifika muda ambao sasa Zablon Singers mnataka mtoe nyimbo yenu ya pamoja, nini kinafanyika? Unapanda ndege unarudi Kahama au inakuwa?
Mimi tunafanya hivi. Mimi nakuja hapa naandika nyimbo hapa studio na watumia kama. Nikishawatumia wanaanza kuipitia, kuisikia, lakini tukikutana tunaona sasa namna kufanya zoezi. Ya, au ukizungumzia kwamba mara mwisho Zablon Singers tumekaa kufanya zoezi ni kama miaka labda hata 6 imepita.
Yaani ile tumekaa kabisa, kwa sababu si tulivyokuwa tunafanya mwanzo wakati tunaanza uimbaji, kabla twende studio kurekodi albamu tulikuwa tunakaa kambi ya mwezi mzima. Na tunaanza zoezi kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 9. Yaani kwa mfano wakati tutakwenda kurekodi albamu ya Mkono wa Bwana, watu niliwakaririsha nyimbo, hata ukimwamsha kutoka usingizini anaimba beti lote bila kukosea mpaka mwisho. Lakini nikaja nikagundua wakati mwingine tu ilikuwa ni kwa sababu ya maisha. Ukiangalia sisi tumeanza uimbaji tulikuwa wanafunzi wa sekondari. Lakini leo hii sisi tuna familia zetu, tuna majukumu. Kwa hiyo kuna kipindi lazima twende huku na huku kwa sababu ya kazi pia za kufanya maisha yaende tofauti na uimbaji. Kwa hiyo inatulazimisha tutumie teknolojia kuhakikisha kazi zinaenda. Sio lazima tu tukutane tufanye zoezi. Sisemi huwa tufanye zoezi, lakini tunafanya zoezi kwa mara chache sana, especially tunapokutana kwenye mialiko inayoanzia wiki moja tuko sehemu moja hadi wiki mbili tukiwa sehemu moja.